Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo MOI imeeleza utekelezaji wa majukumu yake ndani ya miaka 2 na uelekeo wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024 na kutaja moja ya vipaumbele vyake kuwa ni pamoja na kupunguza bei za upasuaji. Mwenzetu Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma amehudhuria mkutano huo na tunaungana naye kwa wakati huu ili kufahamu mengi ambayo yamejadiliwa katika mkutano huo. Habari ya mchana Joyce, na karibu utufahamishe hasa mambo yaliyojadiliwa katika mkutano huo wa taasisi ya MOI.
Shukran sana kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Yako mambo kadha wa kadha ambayo yamezungumzwa ikiwa ni sehemu ya vipaumbele, lakini pia mpango kazi katika mwaka mpya huu wa fedha wa 2023 2024. Lakini licha ya hivyo wamezungumzia pia utekelezaji wa majukumu yao katika mwaka uliomalizika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wamevizungumza, ambapo huduma kadha wa kadha zimeanzishwa, lakini zingine zimefufuliwa na zingine zimeendelezwa. Lakini kwa ufafanuzi zaidi hapa ninaye Profesa Abel Makubi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo ambaye tutazungumza naye hapa na atatueleza machache kuhusiana na yale ambayo pengine wamekuwa akiyafanya. Na moja ya vitu ambavyo mmevizungumza kwenye taarifa ni pamoja na kupunguza gharama za upasuaji ambapo mtakuwa mnatumia utaratibu wa kununua vifaa moja kwa moja kutoka viwandani. Labda tupate kufahamu sasa hivi utaratibu upi ambao unatumika na gharama hizo zitashuka kwa kiwango gani hasa?
Sasa hivi utaratibu unaotumika ni kwamba tunaagiza hivi vifaa kwa kupitia suppliers au vendors ambao ni middlemen ambao wanakuwa katikati ya kampuni inayozalisha na sisi, na maana wao wanakuwa katikati, wanatengeneza margin fulani ya profit hapo katikati. Sasa inategemea, kuna wengine wako fair bei zao sio mbaya sana, lakini kuna wengine unakuta kwa kweli bei zinakuwa ni kubwa sana ile margin. Kwa hiyo inaleta mzigo mkubwa kwa mwananchi, maana yake inabidi tukinunua sisi kwa bei kubwa. Mfano, kuna baadhi ya operation kama hizi za kubadilisha nyonga, yaani gharama ya vifaa tu inaweza ikafika milioni 10 hadi 12, vifaa peke yake. Hapo hujaingiza gharama zingine za mgonjwa kulazwa, vipimo siku 3 na baada ya operation. Kwa unapokuja mpaka atoke pale unakuja umefika kwenye milioni 12. Hiyo ni kwa ajili tu ya kubadilisha nyonga. Sasa kinachotupa shida hapo kwamba wananchi wengi hawana uwezo wa kumudu hizo gharama. Hata bima zetu nyingi zinapata shida. Kwa hiyo inabidi sasa serikali aidha ifidie hiyo gharama au inunue hivyo vifaa. Ndio utaratibu unaotumika sasa hivi. Lakini pia tunatumia MSD, Medical Store Department. Medical Store Department ilijikita zaidi katika kuleta vifaa kwa ajili ya afya ya msingi mpaka ngazi ya wilaya. Sasa hivi tumeongea nao tuweze kununua moja kwa moja viwandani. Tunategemea sasa itapunguza angalau gharama hii kwa asilimia 20 hadi 40 ya sasa hivi. Hilo ndo tunalotegemea, wananchi watapata unafuu, na Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya ameshasisitiza sana ili tuweze kuleta unafuu wa gharama katika huduma zetu ambazo tunazitoa.
Naam, nakushukuru sana. Lakini moja ya huduma ambazo mmezizungumza pia ni uwepo wa huduma ya mkono wa umeme, na mmeeleza kwamba baadhi ya wagonjwa tayari wamekwisha tibiwa. Labda tufahamu huu mkono wa umeme unakuwa ni wa aina gani na unafanyaje kazi hasa?
Huu mkono wa umeme unakuwa na betri ambayo iko programmed ndani ambayo inasaidia mwananchi ambaye amewekewa au mgonjwa anapo misuli yake inaposhtuka au inakakamaa, ina stimulate, inashtua ile betri, inaweza ikafunguka ikamruhusu hata ku grab kitu, yani kukikamata. Mfano anaweza akakamata glasi, anaweza akanywa maji, ile kuhold, kukamata kitu. Kwa hiyo inasaidia baadhi ya function ziweze kurudi kwa huyo mgonjwa, ingawa sio zote, ni asilimia fulani ya function kama asilimia 20 hadi 30 ya kile ambacho mkono wa kawaida unaweza ukafanya. Lakini pia unaweza uka stimulate, ukawa stimulated kulingana na anachotaka kufanya, kikasababisha kumrahisishia kwa kuunganisha na sehemu zingine za mwili kufanya tendo fulani. Kwa hiyo hii huduma ya mkono wa umeme inasaidia baadhi ya function za mkono ziweze kurejea kwa asilimia 20 ya compared na zile za kawaida.
Nakushukuru sana. Ni mkono na mguu pia?
Sasa hivi tuko kwenye mkono sasa hivi.
Nakushukuru sana. Hiyo huduma hiyo ni kwa wale ambao wamevunjika mkono, si ndio? Nakushukuru sana. Naam, ni Profesa Abel Makubi, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo MOI, ambaye tukizungumza naye wakati huu. Basi mengi zaidi utayapata usiku kutoka kwenye taarifa yetu ya habari kupitia UTV ya Azam TV.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.